Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, ni kutoka live uwanja wa zoni ya 9, maeneo ambayo sio ngeni zaidi, ni uwanja ambao tunauzoea sana, uwanja wa Unzi Rapidi, lakini sasa hivi wanautumia Hodari kama wenyeji wa uwanja kwa takriban siku zote hizi ambazo bado wanaendelea na mashindano ya watoto wadogo championship, na sura ambayo kidogo naiona mbele ya kamera za Marechal TV ni sura ambayo sio ngeni sana, ni mkufunzi na mwalimu na moja kati ya watu ambao wanaofanya mpira kuwa rahisi upande wa Burundian side. Kocha, kwa majina unaitwa nani?
Augustine Baruta ndo majina yangu.
Yes, mzaliwa wa nchi gani kati ya Burundi na Kongo?
Mimi ni mzaliwa wa Burundi.
Okay. Ni mwalimu wa mpira kuanza mwaka gani na kitu gani ambacho labda kilikupa msukumo wa kuanza kufundisha mpira uliocheza?
Ya. Kwanza mimi nilicheza mpira ya kuanzia Mtabira tukaja Burundi mpaka muda niligusa kidogo, lakini ugumu wa maisha nao ukabidi nikaachana nao kwanza kidogo, halafu then nikasikia kwamba kuna mafunzo ya ukocha, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa napenda, basi kabidi mimi nijiingize pale. Nashukuru sana mwalimu wangu Karimu aliweza kutufikisha hapa tulipo mpaka muda huu.
Yes, tofauti na kuwa mkufunzi wa Hodari FC, ulianza na timu gani kama mwalimu ambaye ulianza kuajiriwa ukiwa mkufunzi kutoka shuleni?
Kwanza kabisa kipindi natoka shule nilianza na timu ya fundisho. Nilijaribu kuwasaidia kama miezi 9, then ikabidi niingie kwenye hii timu ya Hodari mpaka muda huu. Kidogo naweza kusema kwamba ndio ilinipa visibility. Mpaka mnakuja kuniona mpaka muda huu. Nashukuru sana hii timu iliweza kunipa visibility ya kuonekana kama mwalimu mpaka muda huu.
Yes, Hodari ni timu ambayo ilianza hapo nyuma kidogo, lakini ikafa, ilifikia kipindi ikawa haipo. Ulivyoichukua wewe Hodari ikawa ni ya moto. Unahisi labda moto ule ambao Hodari wameuleta kwa siku za hivi karibuni na kwenye ligi hizi ambazo ni 5-4 ambazo zimepita, ni moto ambao unatoka wapi?
Kwanza unaposema Hodari usikie viongozi kwanza, halafu uje kwa mashabiki, then ushuke kidogo kwenye sisi makocha pamoja na ushirikiano wa wachezaji. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kuwa Hodari inaonekana vizuri.
Ni kwamba Hodari ilikuwa ni ya moto, hatua ya fainali ilikuwa ni ligi ya Kasako ile ya kwanza kama sijakosea, mlicheza fainali dhidi ya timu ya R1 baada ya kumwacha pakavu timu ya D1 mabao ilikuwa ni 4-1 kwenye hatua ambayo ilikuwa ni kali kweli kweli. Lakini hii leo mnaandaa mechi ya nusu fainali dhidi ya R1 na ni mechi ambayo kidogo inatupatia sura ya fainali ya Kasako ile ya kwanza dhidi ya R1. Najua tofauti itakuwa ni uwanja, maana fainali ilikuwa uwanja wa 14, lakini hii nusu fainali itakuwa uwanja wa Baba Juma. Unajiandaaje kwa ajili ya kumface mtu ambaye alikuliza kwenye hatua ya fainali ya kwanza?
Naweza nikasema kwamba kama mnavyoona umetukuta kwenye mazoezi. Of course tupo kazini. Tupo kazini tunajiandaa kuanzia chini mpaka juu au kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi tupo collectivity, yani tupo sawa sawa na wenzangu. Kwa hiyo haina shida hiyo. Tumejipanga vizuri na ni kweli mimi ni mwalimu ambaye napenda kumheshimu mpinzani, lakini ndio hivyo tena, siwezi nikasema kwamba nampa kila credit ya kusema kwamba anachukua nani ushindi kwa hamna. Tunaenda kucheza na kama nilivyokuambia hapo awali tuko vizuri. Tuko vizuri, tunajiandaa sawa sawa. Ni kweli ijapokuwa mpira ni dakika 90, lakini atakayejiandaa vizuri ndio anachukua ushindi. Na ukija kuangalia kwenye mpira wa knockout, ambaye anajiandaa vizuri ndio anachukua ushindi. Na kingine naweza nikasema kwamba hakujawahi kutokea kwenye mchezo wa knockout timu mbili zimekutana uwanjani, wote wanaenda wana furaha, hamna mmoja lazima atatoka na huzuni.
Ndio hivyo naweza nikasema.
Ya, hivi Hodari na ni timu ya aina gani? Maana ni timu ambayo kidogo imekuja kutufundisha jinsi gani unaweza ukawa unabadili kikosi kulingana na ugumu wa mechi ambazo kidogo unakuwa una face. Utaratibu aidha muundo wa Hodari FC unakuwa kidogo kama haueleweki. Unaweza ukamwona mchezaji leo, kesho simuone, ukamwona mwingine. Sijui utaratibu huo ni wa kamati aidha ni kocha ambayo kidogo unakuwa unaona mapungufu sehemu na kufanya mabadiliko.
Ya, unajua kadri tunavyozidi kufanya mazoezi, wewe kama mwalimu unaweza ukaona kwamba huyu hawezi kufiti kwenye system zangu. Kwa hiyo unamsogeza nyuma kidogo, halafu then lazima utasajili vingine. Ehe, kulingana na mtu ambaye atakayewini kwenye system yako. Ya, ndio maana
Yes, wachezaji ambao kidogo unawaleta kwa mara ya kwanza unakuja kucheza nao, sijui ya mechi bila mazoezi, hawakupi changamoto yoyote kwa ajili ya kumfesi mpinzani ambaye labda wewe una miundombinu yako ya kucheza hiyo mechi?
unajua kila kitu kinakuwa na tuseme kwamba direction. Ya, kwa hiyo sisi ukiona tumeleta mchezaji ujue tayari tumeshatuma mtu wetu ameenda kumsoma, anajua kwamba kocha na kitu gani. Kwa hiyo unajikuta yani mle mle anaingia pale pale. Kwa hiyo unapoona kwamba siku mbili tatu haji, si kwamba labda huenda, unajua si kwamba hapa tunacheza nani mpira wa nani wa moja kwa moja, hamna. Kwa hiyo mchezaji kama mchezaji, kuna wakati mwingine unaweza kumleta lakini ukajikuta amepata majukumu mengine. Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo tena unakuta tumembadilisha chapu. Ehe.
Sasa aina hiyo ya kubadilisha, uzuri wa hawa wachezaji wewe unawapata kwa njia gani? Kwa sababu ni wachezaji ambao wanatoka maeneo tofauti, lakini wakija Hodari wote wana kiwango ambacho ni cha juu kweli kweli.
Nimeshakwambia kwamba tuna masocios. Maana yake yani watu ambao wana nani tunawatuma wakaangalia kwanza wachezaji. Kwa hiyo ambaye anatumwa na nini na timu huwa anajua system ya kocha, anataka kitu gani, mpira wa aina gani. Ndio maana unakuta yani mchezaji akija yuko vizuri.
Yes, ni kwamba mashindano ya watoto wadogo championship yalianza na timu 32, sasa hivi ni timu 4 ambazo zimebaki baina ya Hodari, R1, lakini pia Regideso na timu ya S ya pili. Wewe unaipeleka timu ya Hodari wapi kwenye haya mashindano ambayo ni ya Mabarua Cup, lakini pia ni mashindano ambayo ni ya Dallas?
Unaposema mbarua bado sijakuelewa.
Mashindano haya, yani mtazamo wako ni kuipeleka Hodari wapi kwenye ligi hii ya watoto wadogo?
Unajua kila mmoja anapoanza ligi anajua anategemea kufika wapi. Kwa hiyo kila mmoja anajua anategemea kufika wapi. Kwa hiyo unapouliza hilo swala, ndugu mtangazaji, la uchokozi kidogo. Ya, kwa sababu kila mmoja anajua na ana target, ndio, kila mmoja ana target fulani.
Mpinzani wako wa ara ya kwanza mechi zake unazishuhudia?
Ndio nimeshuhudia nani mechi ya kwake pamoja na nani? No, AFD. Ya, ndio.
Yes, mchezaji gani ambaye labda unahisi upande wa ara ya kwanza anaweza kawa ni mwiba kidogo ukiangalia aina yake ya uchezaji, maana wana ma professional players ambao kidogo na wenyewe wamewatoa nje?
Hilo mimi siwezi nikasema. Hiyo ni siri yangu. Ya, ni siri yangu. Maana hiyo ndio credit.
Hapo ndo penyewe. Lakini ningetaka waambie mashabiki jambo moja kuhusiana na timu ya Hodari, lakini pia mchezo wa nusu fainali ambao utazikutanisha Hodari dhidi ya timu ya R1 Sport.
Kiufupi hapo siwezi nikaongea kila kitu, maana mashabiki wenyewe wanajua kinachoendelea kinachofanyika ndani ya uwanja kipindi Hodari inapokutana mpinzani. Kwa hiyo kwanza nashukuru, ni kweli ni timu ambayo haijawahi kutokea kwenye nani, kwenye makundi. Kwa hiyo mashabiki wanajua tunapoingia dimbani utani hamna. Ya, ni kweli.
Yes, ningetaka labda uniambie tu kwa moja kwa moja upande wa Burundi, yani sasa hivi Hodari ni timu ambayo kidogo level yake unaweza ukaiweka ni timu ya ngapi kulingana na performance, wala sio rekodi?
Unajua walio wengi wanapenda kusema kwamba usijinadi wewe. Ehe, labda ungeuliza mtu baki ili anipe point. Ehe, lakini mimi siwezi nika ya, ni kweli, ni kweli.
Ukijisaisha utajipa. Lakini mchezaji Misifa umemtoa Miracle FC, ilikuwa ni rahisi sana kumpata huyu, maana ni mmoja kati ya wachezaji ambao kidogo wanao utata mkubwa sana mguuni.
Naweza nikasema kwamba Mchezaji na kocha ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunapoajiliwa kwenye timu fulani tunategemea mkataba utaisha. Kwa hiyo kisha kuna mtu anahitaji kuna nini kupata changamoto sehemu nyingine. Ehe, kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kiufupi haikuwa rahisi na haikuwa ngumu kwa sababu kila mmoja anataka kupata changamoto sehemu nyingine. Ndiyo.
Yes, mimi nikutakie kila la heri kocha. Mimi ni Captain El Milagroso Memorize nyuma ya kamera. This is Marechal TV. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya new update ambazo zinaendelea kujiri ndani ya kisimbuzi chetu safi.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update.